Taarifa kutoka mashariki mwa Ukraine baada ya kwamba tunaona Ukraine wameshaingia kwenye mkoa wa Kursk ambako mapigano makali yanaendelea, huku Warusi wakijaribu kumtoa Ukraine na kuchukua eneo ambalo wamechukua eneo kadhaa. Baadhi ya vyombo vya magharibi vinasema kwa sasa imefikia zaidi ya kilomita 30, wao wanasema hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi na mapigano makali yamekuwa yanaendelea, Warusi wakijaribu kurudisha eneo hilo ambalo wameingia. Sasa habari mpya zinasema kwamba Ukraine wamefanya tena shambulizi la kutaka kuchukua eneo jingine ambalo limeshindikana huko Belgorod, ambapo walijaribu kuingia kwenye boda na magari kadhaa pamoja na wanajeshi kadhaa, lakini majeshi yale ambayo yalikuwa ya Urusi yakawa yameweza kushtukia walivyotaka kuingia kwenye eneo hilo la Belgorod, ambalo ni eneo tofauti na Kursk lenyewe kwa muda mrefu sana limekuwa likishambuliwa na yale mashambulizi ya kutoka Ukraine kuingia nchini Urusi, ambapo pamekuwa pakishambuliwa. Belgorod imekuwa ni wahanga sana kwa muda mrefu. Sasa taarifa ni kwamba kama nilivyosema mwanzo, wanajeshi hao wakawa wamefanikiwa kutengeneza kama ambush fulani na kuweza kudhibiti au wanajeshi ambao walikuwa wavuke au wanajeshi wa Ukraine ambao walikuwa waingie tena, ambao hata kama wangefanikiwa kuingia na kupiga picha nao hili lingejenga picha na kupiga picha kwamba wamechukua maeneo haya, ili nao lingezidi kushusha picha ile ya Urusi au kuzidi kuiaibisha Urusi na kuonekana kwamba inashindwa kulinda maeneo yake. Sasa huku inataka maeneo mengine mapya. Kwa hiyo ndio imekuwa ni habari ya huko Belgorod ya shambulizi hilo ambalo wanajeshi wa Ukraine wamejaribu kulifanya.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.